Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi wanaoishi kwenye mpaka wa kati ya Buguruni Mivinjeni na Sharifu Shamba pamoja na Mtoni kwa Azizi Ali kuwa watunzaji wazuri wa mitaro ya maji, kwani ni mali yao wenyewe na si mali ya serikali. Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati wa kuhitimisha ziara yake ya siku mbili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kuta za bahari na mitaro ya maji jijini Dar es Salaam. Amewaeleza wananchi hao kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameathiri shughuli za kiuchumi, kijamii na kimazingira.
Lakini kwa sababu mnaweka taka na taka zenyewe sasa hazichaguliki. Kuna taka za kuyeyuka, kuna taka zisizoyeyuka. Kuna mafuko ya plastiki yanawekwa humo ndani. Manani haya masulfate yanawekwa humo ndani kiasi ambacho yanakwenda kuziba. Mvua zikija mafuriko yanatokea, tunapata kipindupindu, watoto wetu wanaingia humo wanakufa. Kwa hiyo kuna athari kubwa zinatokea kwa matayarisho au kwa mambo ambayo tunayafanya sisi wenyewe. Lakini jengine ni utiririshaji wa maji machafu ambayo ni kasumba isiyo ya kistaarabu. Mtaro kama huu unajengwa sasa, ni nafasi nzuri kwa majirani kuachia maji yanayotoka vyooni kwao na uchafu unaotoka kutiririka kwenye mitaro kama hii, bila kujua kwamba watoto wetu wakati mwingine wanapotuponyoka mikononi wanacheza kwenye mitaro ya aina hii. Kwa watoto wale wanapata maradhi, wengine wanajifia, wengine tunapata hasara kubwa ya kuwatibu, kutumia fedha nyingi kuwatibu ili warudi kwenye hali zao za kawaida.
Mtaro wa Buguruni Mivinjeni una urefu wa mita 475 na ule wa kwaazizali una urefu wa mita 550. Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Januari Makamba, amesema kuongezeka kwa watu katika jiji la Dar es Salaam na mabadiliko ya tabia nchi kutaendelea kutoa changamoto za miundombinu. Kutokana na hilo, amesema ofisi ya makamu wa rais itaendelea kujenga miundombinu itakayowezesha wananchi kuendelea na shughuli zao kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.
Likabili jiji la Dar es Salaam ni mafuriko ya mara kwa mara pale mvua zinaponyesha. Hata zikinyesha mvua fupi za muda mfupi, hata zikinyesha kidogo, mji wa Dar es Salaam unajaa maji, watu wanapata adha, maafa yanatokea. Na Dar es Salaam ni mmoja kati ya majiji 10 yanayokuwa kwa haraka duniani. Na katika miaka 50 ijayo, inawezekana wengi wetu siwepo hapa, lakini watoto wetu, wajukuu zetu watakuwepo. Dar es Salaam itakuwa moja kati ya majiji makubwa sana duniani, yenye watu wengi sana duniani. Na kuongezeka kwa watu katika jiji la Dar es Salaam kutaendelea kutoa changamoto za miundombinu.